Tuangazie sasa safu ya spoti. Kenya ilishinda mechi zote tatu za tenisi dhidi ya Mauritius katika klabu ya Nairobi. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Kenya ilianza safari yao ya kombe la Billie Jean King kwa mshindo, wakishinda mechi zote tatu dhidi ya Mauritius katika klabu ya Nairobi. Cynthia Cherono aliongoza kwenye uwanja wa kati, akitoa kasi kali kwa kushinda Ann Changwai katika seti mbili za 1-1 kwa 6-3 na 6-1. Angela Okutoyi alifanikiwa pia kwa ushindi kamili wa 6-0 na 6-0 dhidi ya Taswin Joy. Jozi kali la Roslinda Asuma na Alicia Wegi lilikamilisha siku hiyo kwa ushindi mwingine wa kuvutia, wakishinda Rose Dausbin na Teja Zwanija katika seti mbili za 1-1 za 6-1 na 6-1. Wakiwa kwenye kundi la B pamoja na Tunisia, Kenya imeanza kampeni yao kwa matumaini makubwa.
I just went out there to play my game and just be aggressive on the points and try to stay on the lead and not to give her any advantage and just try to be on top of the game. And I feel like it worked pretty well and just trying to be aggressive on my shots, and it was pretty
Kwa upande mwingine, timu za Equity KPA na USIU Flames zimepiga hatua kubwa katika michezo ya mchuano ya shirikisho la mpira wa vikapu baada ya wikendi ya kwanza ya mechi. Timu ya wanawake ya KPA ilionyesha ubabe kwa kuchakaza Chuo Kikuu cha African Nazarene kwa alama 76-37 kwenye mechi ya pili katika ukumbi wa Monday Hall huko Mombasa. Timu ya wanaume ya KPA pia ilionyesha uwezo mzuri wa kufunga Chuo Kikuu cha African Nazarene kwa alama 79-53. Zetech Sparks walianza kampeni yao kwa kishindo, wakizidi kwa ushindi wa 77-26. USIU Flames walikabiliwa na changamoto kubwa lakini hatimaye walishinda Chuo Kikuu cha Strathmore kwa alama 64-44. Wikendi ijayo itakuwa na shughuli nyingi wakati timu zote zitajiandaa kwa mechi ya pili na ya tatu ya mchujo ambazo zitafanyika Nairobi. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.